Mimi naitwa Korumba Nosole Babas, mwandishi msomi Instagram, natumia jina hilo la Korumba Le Babas. Bado tupo kwenye kijiji cha Manyire ambapo alizaliwa bilionea Mathias Manga mwaka 1971. Miaka 50 imetosha kuishi. Tumeamua tupite pite mtaani tuangalie alama ambazo zimeachwa na binadamu huyu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa miaka 50 tu ya kuweka alama duniani. Miongoni mwa alama ambazo aliziweka za kiuchumi tumekwisha kuonyesha na za kijamii, lakini kwenye huduma za kijamii kwa maana za kiroho, hili ni kanisa ambalo kwa kiasi kikubwa unaambiwa Mathias Manga hapa amewekeza nguvu nyingi sana. Kanisa la awali ambalo tumekuonyesha lile pale, unaelezwa lilijengwa na baba yake, na hili yeye ndiye ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kukamilika kwa jengo hili na kuanza kujenga kwa jengo hili ambapo imetumia takribani miaka 9 kujenga kwake, kwa sababu lilianza kujengwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2010 na likakamilika na kuzinduliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019. Kwa hiyo ni miaka 9 tu pekee ilitosha kujenga jengo hili ambalo wanakijiji wote na wananchi ukiwauliza wao wanakuambia kwamba hili ni sawasawa na amejenga Mathias Manga kwa sababu yeye ndiye aliyekeza nguvu nyingi sana. Tumsikilize miongoni mwa watu ambao wao wanatuelezea yale ambayo yamefanywa hapa na Mathias Manga katika kijiji hichi. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi.
Hili kanisa ni la Roman Catholic na kanisa la kwanza ilikuwa ndio jengo hili ambapo babake Mathias ndio mwanzishaji ambapo wa hili kanisa akiwa na ushirikiano na Padri Amandus
Mzungu.
mzungu huyo, na pia kuna padri mwingine ambapo alikuwa anaitwa Padri Pius ambapo yeye alishiriki katika kujengea zahanati, na Padri Amandus akawa ndio walishikana na mzee Erasto kujenga ile kanisa. Mathias ndio akaja akatujengea ile kanisa la Roman Catholic mnaloliona. Ni kanisa yani ni moja. Muongezeko wa watu ndio ikawa sasa kwamba hili kwa sababu ni dogo ambao babake ndio mwanzilishi, naye akaamua kujenga lingine likubwa ili waumini kwa sababu nao pia wameshaongezeka.
Na hili kanisa lilijengwa mwaka gani?
Hili kanisa tulianza kidogo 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 kidogo, wananchi waumini na nini, lakini ilipofikia sasa hatua hii mwenyewe akaamua kuliinua moja kwa moja. Kwa hiyo tusingekuwa na uwezo wa kujenga ile kanisa. Lakini mwenyewe akasema wacha na mimi nipige, akaweka mkono wake. Ndio maana yake unaona kwamba tayari kanisa limeshakamilika kila kitu, sasa hivi waumini wako kama kawaida. Hili kanisa tu ni la waumini wote, la waumini ambao Roman Catholic.
Linaitwa
Hili ni kanisa la Mtakatifu Bikira Maria.
ambalo liko maeneo gani?
Liko maeneo ya kijiji cha Manyere.
Manyere.
Ndio.
Na humo ndani lina uwezo wa kuchukua watu wangapi kwa kuangalia?
Huko ndani naweza nikaweza kuchukua watu wastani wa 2000. Ni jengo kubwa.
Okay.
Ndio.
Hizi ni alama ambazo zimewekwa na marehemu bilionea Mathias Manga. Manyire iko wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo unaambiwa Mathias Manga na wazazi wake walihamia huku kwa ajili ya kuja kujitafutia chochote kitu kwa maana ya kusukuma maisha yao. Ndipo ambapo Mathias alizaliwa huku mwaka 1971. Ili jengo naloliona unaambiwa ndio zahanati ya kwanza ambayo kwa kiasi kikubwa kujengwa kwake baba yake Mathias Manga akishirikiana na mzungu alikuwa anafahamika kwa jina la Pius waliwezesha upatikanaji wa zahanati hii kwa maana ya kujenga. Na Mathias Manga wakati inajengwa hii zahanati inasadikika kwamba alikuwa na miaka 8 tu, kwa sababu hii imejengwa mwaka 1978. Kwa hiyo ni 7 kwa sababu yeye amezaliwa mwaka 1971. Sasa hii zahanati ilihudumia watu kwa miaka mingi sana. Baada ya Mathias kukua na kupata uwezo wa kifedha, akaamua kurudisha fadhila hapa kijijini kwao. Kuna mabadiliko ambayo aliyafanya. Akaona kwa sababu ile eneo ni la kanisa, yeye tayari kashajenga kanisa ambalo tumekwisha kukuonyesha. Akaona ni vema sasa akajenga zahanati au sehemu ya kutolea huduma ya wananchi ambayo itakuwa inamilikiwa na wananchi wenyewe bila kuangalia kwamba wanatokana na mlengo au itikadi za dini ya namna gani.
Ndugu Mathias ndio aliweka mkono mzito mpaka sasa hivi zahanati hii inaeleweka wazi kwamba ni Mathias ndio kajenga.
Na kwa nini alipata msukumo wa kuwezesha hilo kutokea?
Msukumo huo aliupata kwa jinsia ambapo naye babake alikuwa na moyo kwa kushikia na Padri Amandus na kujenga zahanati ambayo ilikuwa ya awali ya kwanza, naye basi akaona msisimko huo, akaona kwamba na yeye pia wacha ajitolee naye ajenge hospitali kama huo unaona.
Tunaona baba yake alijenga ikiwa ni zahanati kama ya kanisa, lakini yeye amekuja kujenga wananchi. Tofauti wake ukoje?
Utofauti ni kuongeza yale maendeleo, kwa sababu babake alianza Ndogo, naye mtoto akaanza kubwa, naye Mathias naye akaweka zahanati nyingine kubwa kama unavyoona.
Na hapa ni huduma gani ambazo nyinyi mnaona mmesaidiwa sana zinazofanywa kwenye hii?
Huduma serikali huwa inatusaidia kama wazee kama sisi, huwa tunasaidiwa dawa za bure, ukija hapo unatibiwa, bora tu uwe na ile full certificate ambapo ya umri wako. Watoto wadogo huwa wanatibiwa bure, na wakati labda huenda kama ni neti na nini za kwa ajili ya kuzuia mbu na nini wanapewa bure wa mama. Sasa katika hali tunaona kwa kweli ni maendeleo kwetu, isipokuwa tu kwamba tungeliomba tu serikali sasa barabara ambazo wakati wa mafuriko kama ungeweza kutusaidia barabara hizi kuimarisha, kwa sababu tulikuwa tunamtegemea, hatuko naye, Mungu akasha mchukua.